Naiomba serikali kwa wale waliohusika warudishe zile fedha,
Nilikuwa sina hela, nikampigia mdogo wangu wa kiume, akaja akanipa hiyo 50,000, mume wangu hayupo.
Naagiza mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Meatu ndani ya siku 7 wananchi wote waliopigwa faini za 50,000 50,000, za 100,000, za 150,000, fedha hizo warudishiwe.
Hizo ni siasa za maji taka.
Mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina amemtaka mkuu wa wilaya ya Meatu Fauzia Ngatumbura na mkurugenzi wa wilaya hiyo Athuman Masasi kurejesha zaidi ya shilingi milioni 50 ndani ya siku 7 zilizochukuliwa kwa wananchi ambao wanadaiwa hawana vyoo. Mpina ametoa maagizo haya jana Septemba 7 mwaka 2024 kwenye ziara yake ya kutembelea vituo vya uandikishaji daftari la kudumu la wapigakura jimboni humo baada ya kupokea kero za wananchi ambao wanadai kutozwa fedha ingali wana vyoo.
Nilikutwa pale nyumbani nikakiri wazi kwamba kwa kuwa wanasema kwamba hiki choo changu ni kifupi, kweli nikaona kwamba labda ni kifupi. Utaratibu waliokuwa nao ulikuwa ni wenyewe, kwa sababu wanasema kwamba wale walikuwa watu wa mkoa. Sasa mimi sitaipangia serikali kwamba iwalete wakina nani kuja kunisaka mimi, ila tu yale mambo yaliyofanyika pale yalikuwa si sahihi. Huwezi ukaandikiwa risiti na lisiandikwe hela, ni risiti tu la nini sasa?
Nikakaa hivyo hivyo, sijala huku nimemeza dawa. Baada ya muda mfupi tu gari ikaja. Hao wenye gari wakashuka, wakatuambiaje, habari wa kina mama? Tukasema na sisi salama. Mtendaji akaulizwa, mtendaji, hawa ndio umewakamata? Na yeye akasema ndio hawa ndio nimewakamata. Kina mama, kina baba, pandeni kwenye gari. Kweli tulipanda kwenye gari, nikawaambia jamani, mimi ni mgonjwa, afu nimeacha mtoto mdogo nyumbani, sisi hakuna kutueleza, panda kwenye gari. Jamani, nina mtoto alafu ninaumwa, sijala hata kula, alafu na kwenye nyumba hiyo mimi ni mpangaji, labda mngenipa muda ningeongea na mwenye nyumba, tungeona nini ni jinsi gani tufanye ili tupate choo na bafu. Wakanikamata. Nilikuwa sina hela,
Yombaga yukulila.
nikampigia mdogo wangu wa kiume,
Yolila.
akaja akanipa hiyo 50,000, mume wangu hayupo. Nikawapa 50,000. Nilipowapa 50,000 wakanipa risiti. Nilipoliona risiti lipo kinyume na makosa ambayo wametukamata. Hilo risiti nilipolisoma ninaambiwa ni mchango wa kijiji.
Cha kushangaza ni kitu kimoja, mbona sisi tuteswe? Ndo wananchi wa humu ni wazao wa Tanzania, tutesaje sasa sisi eh? Najiuliza kabisa, nikashangaza, nalia nalia.
asilimia fulani ibaki ndani ya nini ya kijiji, au yule aliyepigwa faini na yeye apewe mfuko mmoja wa nini wa simenti kwa ajili ya kwenda kutengenezea ile choo yake. Lakini matokeo yake zile fedha zote zimekombwa zimeenda kule. Kwa hiyo naiomba serikali kwa wale waliohusika warudishe zile fedha zifanye kazi za maendeleo ndani ya eneo langu la kijiji cha Nzanza.
Mheshimiwa Mbunge, tuna changamoto moja hapa ya ugonjwa huu wa mlipuko wa kipindupindu. Ugonjwa huu tuliupata sisi Tindabuligi toka tarehe 16 mwezi wa 8 2024. Kwa taarifa za jana tulikuwa na wagonjwa jumla 75, wapo ambao wameruhusiwa na wapo ambao wanaendelea na matibabu kwenye hicho kituo. Na kijiji cha Tindabuligi ni miongoni mwa vituo ambavyo vipo kwa ajili ya kutibu wagonjwa wa kipindupindu. Lakini Mheshimiwa Mbunge, kufikia jana tuna vifo 4. Lakini Mheshimiwa Mbunge, kuna changamoto. Kuna changamoto ambazo zinahusiana na huu ugonjwa. Changamoto ya kwanza, Mheshimiwa Mbunge, ni wagonjwa kukamatwa. Kuna operation ambayo imeanzishwa. Kuna wagonjwa juzi juzi, kuna wagonjwa walikutwa pale kambini wamelazwa 4, wote wakatozwa faini ya shilingi 50,000 50,000. Lakini namshukuru Mungu, Mheshimiwa Mbunge, siku hiyo tulikuwa na kamati ya siasa, tulikaa tukalitatua na watu hao walirudishiwa.
Pamoja na malalamiko hayo, waandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura wamedai operesheni hiyo imepunguza hata mwamko wa wananchi kujitokeza kujiandikisha katika daftari hilo.
Tunaona kwa maendeleo, kwa mwitikio unaokuja sio mwingi sana, ukiangalia kwa kipindi ambacho wengi sana hawajajiandikisha. Kwa hiyo inaonekanika kuna hamasa kiasi kidogo sana imefanyika. Tuna takribani ya watu zaidi ya 100 mpaka kufikia saa hizi, ila kinachotakiwa zaidi hamasa iongezeke ili watu waje kwa wingi sana.
Mwamko naona wapo wanajitokeza ingawaje sio kivile nilivyokuwa nategemea. Sasa sijui kama nilivyosema, labda wengi wameshajiandikisha au vipi, sijui. Magari ya matangazo yapite kuhamasisha na viongozi wa eneo husika wapite kuhamasisha watu.
Kufuatia malalamiko hayo, Mpina amemtaka mkuu wa wilaya hiyo na mkurugenzi wake kurejesha fedha hizo ndani ya siku 7 kwa kaya ambazo zilitozwa kimakosa, huku akidai wakishindwa kufanya hivyo atachukua hatua zaidi.
Operation hizi za kuja kuonea wananchi zikome. Na sasa hivi kwa sababu mimi nimejiridhisha pasipo mashaka kwamba wananchi hawa wameonewa. Wananchi wote hawa karibia wote hawa wenye marisiti yote niliyoyachukua hapa wameonelewa. Kwa hiyo nitakachokifanya, marisiti yenu naondoka nayo. Mkurugenzi wa halmashauri ninampa siku 7 tu hizi fedha za wananchi ziwe zimeshaletwa, na sio kuletwa kwenye kijiji, warudishiwe wananchi waliotozwa faini kinyume cha sheria. Hatuwezi kuwa na serikali inakuja kunyang'anya fedha wananchi kwa nguvu. Na anayekuja kunyang'anya fedha za wananchi ni mkurugenzi mtendaji aliyeteuliwa na rais, mkuu wa wilaya aliyeteuliwa na rais. Rais hawezi akaleta watendaji hapa wakuja kufanya dhuluma kwa wananchi. Kwa hiyo natoa siku 7 tu kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Meatu kuzirudisha fedha za wananchi walizokuja kuzichukua huku kinyume cha sheria. Wamevunja sheria zote. Hebu nipe hizo risiti. Sisi tumeleta kitabu hapa cha kukusanya fedha za maendeleo. Unakuja kutumia vitabu vya kukusanya fedha za hiki ni stakabadhi ya mchango wa maendeleo ya vijiji. Fedha stakabadhi hizi zinatumika pale tunapotaka kujenga zahanati. Tukikubaliana kama wananchi hapa tunataka kujenga zahanati, tunatumia hizi risiti. Kama ninatoa mifuko ya simenti naandikiwa ametoa mfuko mmoja wa nini wa simenti, napewa hii risiti. Leo hii hiki kitabu cha kijiji kinawezaje leo kuja kutumika kutoza faini wananchi? Na wote tulioko hapa, tukitoka hapa wote tupite kwenye kituo, wale ambao hatuna kadi tupite kwenye kituo tupate kadi zetu. Pale sio za kulipia, unafika tu unafyatua. Lakini ninachotaka kwenda kukiomba kingine ni kuandika barua kwa mkurugenzi wa Tume Huru ya Uchaguzi kutuongezea muda kidogo, aidha hata siku 7 zingine au siku 3 walau katika hili jimbo la Kisesa, ili tupate nafasi nzuri zaidi ya wananchi, kwa sababu walivurugwa hapa katikati, wapate nafasi ya kuweza kujiandikisha au kuboresha taarifa zao kwenye daftari la kudumu la mpiga.
Hata hivyo, mkuu wa wilaya hiyo Fauzia Ngatumbura amedai hizo ni siasa za maji taka, huku mkurugenzi wa wilaya hiyo Athuman Masasi akidai operesheni hiyo inalenga kutokomeza kipindupindu kilichopo katika eneo hilo.
Kwa hiyo hawa watu hawana vyoo na ndio wanaosababisha kujisaidia ovyo ovyo, wanachafua vyanzo vya maji kwa sababu wanajisaidia popote na wanaeneza vile vile ugonjwa wa kipindupindu. Na faini inayotozwa kwa shilingi 50,000 ni kwa mujibu wa sheria ambayo ilitungwa na baraza la madiwani bila kukinzana na sheria mama. Kwa hiyo inatozwa kihalali, kwamba hakuna watu wanakimbia. Mimi nadhani ingekuwa vema kama wangechimba vyoo tuone kama tutawafukuza. Na hakuna mtu yoyote alienda kuchukuliwa hela yuko kituo cha afya, wala yupo kwenye foleni ya BVR kwamba anataka kuboresha taarifa zake, kwa hiyo yeye ameenda kusumbuliwa hapo. Hizo ni siasa za maji taka ambazo kuna watu tu wanataka kujipatia umaarufu, wanafikiria kwamba kumlinda mwananchi badala ya kumsaidia awe na choo na tupunguze maambukizi ndio siasa. Hiyo sio siasa, huko ni kutupotosha jamii na kutuharibia tu afya zetu. Na mbaya zaidi yapo kwenye jimbo la Kisesa.
Serikali inafanya uhamasishaji wa kila siku, sio jana, sio juzi, wala sio majuzi, mkoa, wilaya. Sasa ukifika mahali ndio baadaye unaona sasa, hebu tu apply sasa sheria inasema nini, ndio hilo tu. Lakini sheria hiyo haifanyiki katika kuhakikisha labda inamuumiza mwananchi au inamkomesha mwananchi. Hapana, we ukikutana na hao watu wa usafi na mazingira utaweza kuziona zile sheria vizuri zinaelekeza nini.
Ndio.
Asipokuwa na kitu hiki anachukuliwa hatua hii, asipokuwa na hiki na hatua hii. Lakini sisi tumeenda mbali zaidi, tukasema hawa ambao wameanza kuonyesha jitihada wale hatutawapiga faini.
Ndio.
Mathalani, umekwenda kwenye nyumba ya mwananchi, umekuta kesha anza kuchimba choo. Kazi inayofanyika ni kumpa muda wa kukamilisha kile choo. Ila ukimkuta na jitihada za kuchimba, za kuwezeka, za kufanya nini, kama alipigwa faini basi ni bahati mbaya ya sintofahamu, na nadhani kama wao wapo wa aina hiyo, na ni faini zao zitarudishwa tu kama imetokea bahati mbaya namna hiyo. Mtu amekutwa labda anaweka paa juu, anafunika kule juu, kumpiga faini pale ni kumwonea.
Ndio.